Utukane si umchafue, kazi zake zitamtangaza kwa wananchi. Naomba niwaeleze, mimi sio wakala wa mtia nia, mimi ni chawa wa Chama cha Mapinduzi. Nitakisemea chama, nitawasemea walio madarakani, si chawa wa mtu mwingine.
Sasa ukiona Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, ni Mungu amepanga. Ukimwona Mneki kwenye usukani, ni Mungu kapanga. Ukimwona Deus anafanya kazi vizuri, ni Mungu kapanga. Wewe wa nje huko kama Mabogo na Kihere unataka nini? Tulia kwanza, kipenga kikilia na Mungu akikubali. Kama Mungu hajakubali hupati ngo. Utatumia hela bora ukalee watoto yatima.
Niwaombe viongozi, pia tunakwenda kwenye uchaguzi, tusitengeneze makundi yasiyokuwa rasmi. Makundi yale yanatupelekea sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupeleka nafasi kwenye vyama vingine kwa sababu ya ugomvi usiokuwa na sababu za msingi. Viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi ndio mnaofanya hivyo. Baada ya kuanguka kwenye kura zenu za maoni, unaamua kwenda kutengeneza kundi lingine. Tuache kutengeneza makundi. Pia tusionyeshe nafasi hizi kiukanda, kiudini na kiukabila. Kiongozi ni yule anayefanya kazi kwa uadilifu na uaminifu. Mheshimiwa Mneki ameanzia ziara wilaya ya Nkasi, na mimi kama mjumbe nimeiona kazi anayoifanya ndani ya chama. Amebadilisha chama hiki cha mkoa wa Rukwa kwa muda mchache sana. Tunaomba tumuunge mkono, tusimwangushe. Tuhakikishe tunashinda vitongoji na vijiji vyote kipindi tunapokwenda kwenye uchaguzi.
Ichitu chinina tukumbusha numulumendo wi akuombi kazi za chama, anafanya kazi za chama, anajitoa kikweli kweli. Mimi kwenye kamati ya siasa nimerudi mara ya pili, sijawahi kuona Mneki akawa na ziara kama hizi kwa gharama zake. Piga makofi kwa Mneki. Wawipawi atile tana mabasi ya wasenda bado tia ndani chakulya titulye ngafanu mwana mtu tuti uli Mneki oye! Kitu kingine tunahamasisha daftari la wapiga kura. Kila mwana chiwenga tikatuka palanga kitongoji, akitongoji balozi, akitongoji. Kwa hiyo mwaka ile vitongoji wa mama muwe na ntiwasanu. Kwani mkopa azala suruali wa mkopa? Mkopa azala suruali wa. Tupambane nao tuwezizie. Si tunaweza jamani? Naomba wanawake wenzetu wakisema kwenda kujaza fomu ya wenyekiti wa serikali uti ndipo. Tena hivi utinaji ndipo. Uti ndipo gawazala suruali tuyange sesinye. Na ninyi ndi ni haki ya kugombea. Sio kuna kuti kagombeka nguwawe ya kuangize nkume. Hapana. Akume kutwale kwi. Vile angakuma. Tangawezi. Kwa hiyo tujitokeze, tujaze fomu ili na sisi tuchaguliwe. Kwanza wa mama tuwezizie chongo kujenge ajenda. Nginajenge ajenda ni mwenyekiti wa halmashauri wilaya ngamponia. Kangamponye. Ngibinene ni mwenyekiti wa halmashauri. Angapi ngapi nokuvanga ngapi? Wa mama twachenjela. CCM oye! Kwa hiyo tujitokeze na tupige kula na tujaze fomu. Tusiwaogope wa baba Amanda na wa mama nyetu kusukari suruali. Ila wakola tangazale magauni ni sketi. Wawe ni masikazali sketi ni gauni. Lakini sababu ni suruali nyetu kuzwala. Kwa hiyo tulisafi. Tutali safi. Kwa hiyo nawaomba tusiogope kwenda kujaza nafasi hizo, tuchagulie na sisi tunaweza. Alafu kitu kingine wiko lumulumendo tizu kutatu wikelo. Mwanji mupange vyose vino vili miezo ino. Maana winga tu mkombozi witu ngivino vyampota akakwitwala kunkolelo. Takueleweka jamani? Kueleweka, si ndio? Kwa hiyo vinotiza bi isawa sana padili pano ili kuungama wenji kwanganga chose chino chili mchifu chako.
Panga na kupi. Hao Chadema. Panga na kupi. Hao Chadema. CCM oye! Tunawapeta tuwapeti. Tunawapeta tuwapeti. CCM oye! Mwaka huu ni chele chele wanyau.